Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Watukufu wa Islam, mada tunayoiweka mbele yetu, Qur'ani ni muujiza wa miujiza, na ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko miujiza yake yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nini maana ya neno Qur'ani? Neno Qur'ani kilugha linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma na maana ya pili ni kukusanya pamoja au kuweka pamoja. Tukilichukua ile tafsiri yake ya kwanza ya neno hili qaraa kwamba maana yake ni kusoma, basi neno Qur'ani maana yake inakuwa ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile. Kitabu hiki kimekuwa ndiyo kitabu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile ndani ya ulimwengu huu. Ukimuuliza mtu mwenye miaka 10 mpaka miaka 100 kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi, hawezi akakwambia, kwa sababu akianza mwanzo akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo. Mtu huyu anakuwa hivyo katika maisha yake yote, katika umri wake wote anakuwa hivyo. Lakini leo mtu aliyekuwa sekondari akawa pengine yuko form 5, form 6 au yuko chuo, ukikichukua kitabu alichokisoma alipokuwa shule ya msingi ukimpa, ataishia kukifunua funua na kukigeuza geuza na kukipindua pindua, atakurejeshea, atakwambia kitabu hiki nilishakisoma toka nilipokuwa shule ya msingi. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha kile kitabu katika kukisoma kwake, hana haja nacho tena ya kukisoma.
Qur'ani haina kitu kama hiki. Qur'ani haina hali kama hii. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, kwamba kitabu hiki kinapokuwa kwamba ni muujiza wa miujiza, moja katika muujiza wa Qur'ani ni kwamba ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake kitabu hiki. Na hapa pia ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoanzia kukitofautisha kitabu hiki na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile navyo ambavyo vinasadikiwa pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani kingekuwa ni kitabu ambacho kinamchosha msomaji katika kukisoma kwake kama vilivyokuwa vitabu vingine, zile rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani, fadhila za Qur'ani tusingelizipata. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ile Qur'ani kuna hali aliyoiweka ambayo haipatikani katika vitabu vingine. Hali hiyo ndiyo inayomfanya mtu asiichoke ile Qur'ani katika kuisoma kwake. Na hapa ndipo Qur'ani inapotofautishwa na vitabu vingine vyote, kwamba ni kitabu ambacho kina sifa ambayo hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Huu ni moja katika miujiza ya Qur'ani. Pili, kitabu hiki ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote ndani ya ulimwengu huu huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Ni kwa sababu kitabu hiki kinakuwa ni kitabu cha wakati wote, muda wote, zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kitabu hiki ni kitabu ambacho hakijajifungamanisha na watu fulani tu, wala muda fulani tu, wala zama fulani tu, wala watu fulani tu, wala mahali fulani tu. Kitabu hiki kinakuwa ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ndiyo maana ile Qur'ani inakuwa haimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake, kwa sababu vimejifungamanisha vile vitabu na watu fulani tu, na muda fulani tu, na zama fulani tu, na watu fulani tu, na mahali fulani tu. Kitu chochote kile chenye sifa kama hiyo ni lazima kitafika mahali kitakwisha katika kuelezwa kwake, kwa sababu kitashindwa kukidhi haja za watu watakaokuja baadaye, mahali patakapokuja baadaye, muda utakaokuja baadaye, zama zitakazokuja baadaye, mahali patakapokuja baadaye, itakuwa kile kitabu kimeshindwa, kitashindwa kukidhi haja za wakati huo. Qur'ani haina hali kama hii, haina sifa kama hii. Kitabu kiliteremshwa karne ya 7 katika mazingira yale ya kijahilia, katika muda ule, mbele ya watu wale na zama zile. Lakini Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na hali ya kuwa kile kitabu hakikuwepo. Kitabu kilieleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, hapa tulipo, ilipo sayari yetu inayoitwa dunia, palikuwa na hali gani? Palikuwa na nini? Na je, Kabla ya kuumba mbingu na ardhi alikwisha anza kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri, na Qur'ani ikaja ikaeleza uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, hali ya kuwa kile kitabu kiko karne ya 7. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyo ameeleza kwamba ni Qur'ani peke yake ndani ya ulimwengu huu ndicho kitabu pekee kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika kwa ufasaha kabisa. Daktari huyu anasema Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kufanya hivyo. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 7, Qur'ani inasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqa Allahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, katika nyakati sita, katika vipindi sita. Qur'ani inaeleza uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani, ambazo ndizo zilizotumika katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kuwa siku moja ina saa 24. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia, na hata ukilichukua ukalipeleka katika sayari nyingine halipo. Mathalani siku 88 za saa 24 za hapa katika sayari yetu inayoitwa dunia, siku 88 za hapa ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo inakuwa ndiyo ya kwanza kutoka katika jua, ndiyo huko inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi siku 88 za saa 24, kama mtu huyu angekuwa yuko katika sayari ya Mercury, anahesabika kwamba ndiyo ana mwaka mmoja. Sasa siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Kwa hiyo mchana na usiku wa katika sayari ya Mercury na Venus urefu wake inakuwa ni tofauti na urefu wa usiku na mchana wa katika dunia. Siku 248, miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Miaka 248 Na siku 292 ya katika dunia ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndiyo inahesabika kwamba huko ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu katika dunia aliishi miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa kwenye Pluto anahesabika kwamba ndio sasa ana mwaka mmoja. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo katika sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikujishughulisha kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kuhusu siku moja ya kwake yeye. Katika sura ya 22, Sura Al-Hajj, aya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndiyo siku moja. Kesho yaumul kiyama ukiambiwa tunakuhukumu bwana wewe au bibi wewe kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera urefu wake, na uelewe siku moja ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama miaka 1000 ya hapa duniani tunayohesabu sisi katika hesabu zetu za kibinadamu, ndiyo siku moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapokuja kusema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini Qur'ani inasema wakana arshuhu ala alma, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa amekwisha umba tayari maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake. Arshi pia ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwisha umba maji, na juu ya yale maji ilikuwepo arshi yake. Arshi ilikuwa tayari pia imekwisha umbwa. Wanasayansi wameuliza kuwauliza wasomi wa Qur'ani, watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, watu wa physics, watu wa jiolojia, wamewauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, na sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamebebwa na ardhi, na yale maji yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari, ambayo ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anaeleza wa idhal biharu fujirati, pindi bahari zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua ni nini? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ile ya bahari iliyobeba maji yakakaa juu yake, na ile ocean floor imebebwa na ardhi. Sasa Qur'ani inasema kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yameumbwa. Sasa wanauliza wanasayansi, wanawauliza wasomi wa Qur'ani, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Yalibebwa na nini?
Na mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba au mfereji, yakatoka yale maji yakamwagika. Yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji kwamba ni lazima yakae juu ya chombo. Ndiyo maana unachukua chombo, ukifungua bomba au mfereji, unayakinga yale maji, kwa sababu ni lazima yakae juu ya kitu, kwa sababu yapo katika hali ya umiminika. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando pia yanahitaji yale maji yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji, ukiwauliza watu wa kemia maji ni nini, wanakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Hewa hizi mbili, gesi hizi mbili zikiungana, ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kihewa, gaseous, yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokwenda kusema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, kilichokuwa cha kwanza kuumbwa kwamba alikuwa tayari amekwisha umba maji. Yale maji yalikuwa katika hali ya kihewa, yalikuwa katika hali ya gaseous, ya kigesi. Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Hii yote inayozungumza hapa ni cosmology, ni fani ya kisayansi inayofuatilia habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbaji wa mbingu na ardhi. Hii inayozungumza hapa ni physics. Watukufu wa Islam, ukiwauliza hawa watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, ukiwauliza kwamba kulikuwa na nini, wana kosmolojia wanasema kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi wanasema zikaja zikavutana zikatengeneza mada moja, mfano wa tofali moja lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Alafu wanasema ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, mlipuko ambao ulitokea katikati ya ile mada moja, mlipuko ambao wanauita Big Bang, ukaenda ukaibomoa ile mada moja, vikapatikana ndani yake vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kutilia mkazo hoja yao, wanasema ikiwa kama maumbile yote yatavutwa, yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni mada moja. Habari hii nyinyi mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni mada moja, kwamba maumbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu kwamba yalikuwa ni mada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, Ukaibomoa ile maada moja, ndiyo yakapatikana maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Habari hii wameijua mwaka 1972. Mwaka 1972 ndio wanakuja kulijua jambo hili. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30, Qur'ani ikasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona, hawakujua wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu kwamba ulitokea wenyewe tu kwa bahati nasibu, by chance, kwamba hakuna muumbaji aliyeumba akaupangilia? Hivi wao hawakuona kupitia masatellite yao, kupitia madarubini yao? Hivi wao hawakuona, hawakujua ya kwamba hakika mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratki, zilikuwa ni maada moja, zilikuwa ni kitu kimoja? Alafu Qur'ani nasema fafatakuna huma, tukaziachanisha, tukazibambanua mbingu na ardhi. Lakini katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani inatumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki watu wa lugha wanasema ni adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Karne ya 7, kwamba mlipuko huo ndio ulioanzisha uumbaji wa mbingu na ardhi, yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Karne ya saba, karne ya saba wazungu wanaita Centuries of Darkness, ndiyo karne eti ya giza la kiilmu. Karne ya saba wazungu wanasema ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya saba ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa. Ilikuwa hakuna x-ray, ilikuwa hakuna ultrasound, ilikuwa hakuna 3D x-ray katika teknolojia ya hologram, ilikuwa hakuna satellite, hakuna television, hakuna radio, hakuna YouTube, hakuna WhatsApp, hakuna email, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivyo vilikuwa bado havijavumbuliwa katika dunia. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu.
Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza katika dunia kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza katika dunia. Na mambo yote haya wanasayansi wanayoyasema hawawezi wakasema, hawawezi wakajua, hawawezi wakaona mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini, mpaka kiwepo chombo kinachoitwa satellite, ndio wanaweza kusema. Sasa habari hizi Qur'ani imezieleza karne ya 7, miaka 1400 ilipita toka Qur'ani iliposema, ndio wanasayansi wanakuja kugundua uumbaji wa mbingu na ardhi, na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba kulikuwa na hali gani, kulikuwa na nini, ndio wanakuja kujua. Watukufu wa Islamu, Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Ufaransa cha Paris nchini Ufaransa, alislimu kwa aya hii, Qur'ani sura ya 21 aya ya 30. Alislimu kwa aya hii, akaiandikia kitabu chenye kurasa karibu 300, The Bible, the Quran and Science. Anasema mtu kama alivyokuwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika, katika karne ya 7 alikuwa hajui kanuni za kifizikia wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kinyuklia. Mtu kama huyu kuja kujua habari ya the Big Bang, anasema ni lazima kitabu hiki kiwe ni kitabu kilichotoka kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na lazima huyu awe ni mtume wa yule aliyeziumba mbingu na ardhi. Karne ya 7. Wao wanasema karne ya 20 na 21 hii tuliyokuwa nayo ndiyo karne ya science na teknolojia, ndiyo karne ya maarifa. Karne ya 7 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia na teknohama yake, ndiyo karne ya maarifa, ndiyo karne ya kusoma, ndiyo enzi mpya. Karne ya 7 ndipo kilipoteremshwa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Akateremshiwa mtume zile aya 5 zilizomo ndani ya Suratul Alaq. Aya ya kwanza anaambiwa mtume ikraa, soma. Maana yake anaambiwa hii ndiyo enzi mpya, ndiyo millennium mpya, ndiyo new generation mpya. Hii ndiyo enzi mpya ya sayansi na teknolojia, ndiyo enzi ya maarifa, ndiyo enzi ya kusoma. Ikraa, soma. Ule wakati wa kuichukua fimbo ikatupwa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa imepita. Ile enzi ya kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto mkubwa, moto ukateketeza kuni zote, akatoka salama salimini, imepita. Hii ni enzi mpya ya kusoma, ya maarifa. Huyu anakuwa ndiye mwanadamu pekee na nabii pekee na mtume pekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyechaguliwa akaletwa kwenye dunia kuja kufanya mabadiliko katika dunia, kuingiza dunia katika enzi iliyokuwa mpya, Ya kusoma ya sayansi na teknolojia. Iqraa, soma. Asome nini? Kinachotakiwa kusomwa pale hakikutajwa. Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israil aya 13, iqraa kitabaka kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako. Kinachotakiwa kusomwa hapa kimetajwa, asome kitabu chake. Lakini hapa anaambiwa iqraa, soma. Asome nini? Anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Imekuja kwa harfu ya be, maana yake anatakiwa huko kusoma kwake anakoamrishwa asome, pamoja na majambo yake mengine yote ayakusanye, ayaegemeze kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anafahamishwa ya kwamba ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ile ilmu, ile ilmu ndio imebeba fani nyingi za kiilmu. Ndani ya ilmu kuna fani kama vile fiqhi, sira, tauhidi, hadith, tafsir, geography, hisabati, science. Na hata hiyo science inagawanyika, kuna physics, kuna chemics, kuna biology. Maana yake anaambiwa ya kwamba fani yoyote ya kiilmu utakayoichukua wewe kuisomea, ile fani yako ikupelekee wewe kumjua Mola wako. Amri ya kwanza imekuja hapa, anaambiwa asome. Watukufu wa Islamu, katika sura ya 35 Suratul Fatir aya 27, Qur'ani inasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqa Allahu alazim. Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyateremsha maji ya mvua kutoka mawinguni? Hii ni nini? Hii ni meteorology, ni fani ya kiilmu inayoshughulikia kuhusu habari ya mvua. Kwa hiyo Qur'ani inawataka watu wasome meteorology, na kutokana na maji hayo ya mvua tukaotesha matunda ya aina mbalimbali, rangi mbalimbali, ladha mbalimbali, faida mbalimbali. Hapa Qur'ani inazungumza nini? Inazungumzia habari ya agriculture, kilimo. Ni watu lazima wasomee habari ya kilimo. Tukaotesha katika hiyo ardhi matunda ya aina mbalimbali, rangi mbalimbali, ladha mbalimbali. Hii ni nini? Hii ni fani ya kiilmu, inaitwa horticulturist. Watu wanayasomea yale matunda.
Wakaweza kujua yale matunda kwamba tunda fulani lina faida fulani. Baada ya kumezwa na yule samaki, akaoteshewa lile tunda la mbathi, ambayo ni katika jamii ya matango, aidha inaweza kuwa ni mung'unya au tikiti au tango. Kwa nini liwe tunda hili alilooteshewa? Kwa nini lisiwe tunda lingine? Kwani tunda hili lina nini? Lina faida gani? Wanasayansi wamekuja kujua ya kwamba lile tunda alilooteshewa, hata inzi likiwepo tunda lile hawatui, kwa kuwa yule alikuwa ndani ya tumbo la samaki amekaa, alipotapikwa na yule samaki ni lazima inzi wangalimjalia. Mwenyezi Mungu akamuoteshea lile tunda la bata, na hili ni tunda ambalo pia asilimia yake kubwa inakuwa ni maji, karibu asilimia 90 mpaka 95 linakuwa ni maji. Alipokuwa mule ndani ngozi yake iliharibika, kiwango cha glucose inakuwa ni kikubwa katika lile tunda, ili aweze kurudisha afya yake kwa haraka. Sasa hii ni fani, ni horticulturist, ni watu lazima wayasomee yale matunda. Akasema wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sude, na katika milima ni nini sasa? Ni jiolojia hiyo. Watu lazima wasomee milima, wasomee yale mawe, miamba, ni jiolojia hiyo. Anasema na katika milima ipo milima iliyokuwa na mawe yenye rangi, yenye mistari meupe meupe. Mawe haya ndio mawe gani? Ndiyo Tanga stone ambayo yanatumika katika samani za mambo ya ujenzi, yanatomewa ukutani, ukapigwa msasa, yakapakwa polish, unapenda kabisa kulishika na kuliona. Kwa hiyo kuna baadhi ya milima inakuwa na mawe yenye mistari ya rangi nyeupe nyeupe, na mawe mengine yanakuwa na mawe yenye rangi nyekundu, na milima mingine inakuwa na rangi zilizokuwa mchanganyiko, nyeupe nyeupe na nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Wa gharabibu sudi, na kuna mawe mengine, milima mingine inakuwa na mawe yaliyokuwa na rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe ambayo yanatumika kwa kazi ya kutuzalishia sisi kupata nishati kama vile umeme. Hizi ni fani za kielimu, na Qur'ani kuhusu milima imeeleza kwa vizuri zaidi na kwa ufasaha mkubwa zaidi. Mwanzo wao walikuwa wanajua, wanajiolojia wote duniani walikuwa wanajua kwamba ile milima katika ardhi imekaa tu kama ilivyokaa hii chupa. Wakaja wakaona katika sura ya 78 surati Naba aya 6 mpaka aya 7, Qur'ani ikasema alam naj'alil ardha mihada, je, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na milima tukaifanya kuwa ni vigingi vya kuishikilia ardhi. Kigingi inakuwa ni kipande cha mti au chuma kinachochukuliwa kikapigwa juu ya ardhi, kikaingia sehemu ya ile chuma au ule mti chini ya ardhi, ikajishikiza. Ukachukua kamba ukafunga pale, ukamfunga mnyama, akijaribu kuvuta anashindwa kutoka.
Kwa sababu gani? Ni ile sehemu ya kile chuma au ule mti iliyojikita kule chini ya ardhi, imejishikiza, ndiyo inayomzuia yeye asitoke. Wakaja wakaona kwamba tulikosea. Wao mwanzo walikuwa wanajua ile milima imekaa tu juu ya mgongo wa ardhi. Walipoisoma aya hii, Profesa Frank Press ni profesa wa jiolojia katika chuo kikuu cha Marekani, akawakusanya wanajiolojia wenzake dunia mzima, akiwepo na Profesa Alfred Kroner. Huyu ni mwanajiolojia mkubwa duniani, anatoka katika chuo kikuu cha Ujerumani kinaitwa Johannes Gutenberg Mainz. Wakakusanyika wakaifanyia utafiti kwanza milima yote iliyokuwa mirefu iliyokuwa barani na baharini. Mwaka 1966 walikuja Tanganyika kuufuata mlima Kilimanjaro. Wakaja wakaona kwamba milima yote Mwenyezi Mungu alivyoiumba, katika ule mlima kuna sehemu ya ule mlima, robo ya ule mlima unaupima urefu wake, robo yake au nusu yake inakuwa iko chini ya ardhi imejishikiza. Wakasema tulikosea, sasa hivi tumejua. Wakaandika kitabu kingine kinaitwa F namba 2, kusaisha yale waliyoyasema katika kitabu chao F namba 1. Ukienda pale Ardhi University utakipata kitabu hicho, na haya yote utayakuta yameelezwa huko, ya kwamba mwanzo tulikosea katika kuieleza ile milima, kumbe milima hii nayo pia ina mizizi iliyokwenda huko chini ikajishikiza. Watukufu wa Islamu, sasa hivi walikuwa wanafanya tafiti. Qurani inasema kwamba milima itang'olewa, alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth wa takunu ljibalu kal'ihni lmanfush, kwamba ile milima itakuwa kama vile sufi au pamba itapeperushwa angani. Moja katika vituko vya kiyama itakuwa hivyo, milima. Watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Afrika, katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, wanaufuata mlima Kilimanjaro kuja kuuona. Siku ya kiyama wataukuta ule mlima uko kwao, umeng'olewa pale Kilimanjaro, umepeperushwa kama vile pamba au sufi au vumbi. Wakawa wanafanya tafiti, ni tafiti za sasa, itang'oka vipi ile milima? Wakaja wakaona ya kwamba ile gravity force ya dunia kila siku inapungua. Inapopungua ile dunia na maumbile mengine yanazeeka. Kwa hiyo wamekuja kujua ya kwamba hii dunia hii sasa hivi imekuwa ni bibi kizee au babu kizee, inatembea na mkongojo, imekwisha. Na itafika siku ile gravity force itakuwa zero chini ya zero. Ikishakuwa sifuri chini ya sifuri, milima itang'oka kutoka katika sehemu zake, itapeperushwa angani kama vumbi au sufi au pamba. Wamesema jambo hili ni kweli litatokea.
Jambo hili ni kweli litatokea. Ile gravity force itakuja kwisha, itakuwa sifuri chini ya sifuri. Ikishakuwa hivyo, milima yote itang'oka, itatoka katika sehemu zake, itapeperushwa angani kama sufi au pamba au vumbi. Hizi ni katika tafiti za kisayansi. Pia aya hiyo inaendelea inasema, wa minan nasi, na miongoni mwa watu, wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, mukhtalifun alwanuhu kadhalika, nao pia wametofautiana rangi zao vile vile. Wa minan nasi, hii ni fani ya kiilmu, watu wanawasomea watu kwamba hawa maumbile yao, sura zao zinakuwa pana na wanakuwa wafupi wafupi kama vile wa China, wa Korea. Hawa wanakuwa weusi, hawa wanakuwa warefu, hawa weupe wao unachanganyika na wekundu, hawa weupe wao unakuwa ni weupe tu usiochanganyika na wekundu. Hii ni fani ya kiilmu wanaisomea watu, kuwajua watu. Kisayansi inaitwa anthropologist, watu wanasoma. Hapa Qur'ani inawataka watu wawasomee watu kuwajua maumbile yao na sifa zao na tabia zao. Wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wanaofugwa. Hii ni nini? Zoologist ni fani ya kiilmu, watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Kwa nini ngamia anaweza kutembea juu ya jangwa akiwa na shehena ya mizigo na miguu yake haizami chini ya jangwa, lakini ng'ombe hata kama asipokuwa na mzigo akitembea juu ya jangwa miguu yake inazama ndani ya jangwa na anakufa? Kwani kwato zao zina nini? Ni fani ya kiilmu hii, watu wanasoma kuwasomea wale watu, wanawasomea hawa wanyama, wanawasomea hawa ndege na wadudu. Qur'ani imefungua milango watu wafanye tafiti. Hizi ni fani za kiilmu. Fani hizi zote zinapatikana katika hicho kitabu kinachoitwa kitabu cha ilmu al-akhira. Ndio haya yote yamesemwa humu. Wakati haya tunasema ni katika fani za ilmu za kidunia. Ilmu ni moja, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuna kuwa na fani nyingi za kiilmu. Fani yoyote utakayoisomea, utakayoichukua kuisomea, ikupelekee wewe kumjua Mola wako, alladhi, Mola ambaye khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Hii ndiyo taarifa ya kwanza katika karne ya 7. Anafahamishwa ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu. Ulimwengu huu umeumbwa na yupo aliyeumba, naye ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni cosmology. Aya ya pili, Qur'ani inasema khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Ni nini hii? Ni biology. Aya ya pili anaambiwa khalaqal insana min alaq.
Hii inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu kuumbwa kwake anapokuwa yupo ndani ya tumbo la mama yake. Stage ya kwanza mwanadamu, Qur'ani imebainisha thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Lakini imekuja thumma. Katika lugha ya Kiarabu, anapotajwa mtu au kitu alafu ikawa imetangulia thumma, basi inaonyesha kwamba kulikuwa na ucheleweshwaji. Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, mbegu moja ya uzazi, kabla hajafanyika kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Mwanamke ana mifuko miwili ya mayai, mmoja upo kuliani kwake, mmoja upo kushotoni kwake. Ile mifuko iko miwili, na mwanamke anapozaliwa anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1. Anapokuja kuvunja ungo, anapokuja kubalaghe, idadi ya mayai inapunguzwa. Mayai yatabakia kati ya 200,000 mpaka 300,000, ndiyo atakayoishi nayo katika muda wake wote wa maisha yake. Na ndiyo maana mwanamke hufika mahali akakonga, akawa hapati tena ada zake, ni kwa sababu yale mayai yanakuwa yamekwisha. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar. Ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, ndani yake mule kuna glandi, kuna tezi inayotengeneza homoni inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone, inamwagwa ndani ya ule mfuko. FSH kazi yake ni kwenda kutoa taarifa pale ndani ya mfuko. Tunataka yai moja likomae hapo, yai linakomaa. Kuna glandi nyingine inayotengeneza homoni inayoitwa LH, luteinizing hormone. Hii LH kazi yake inaiambia FSH, usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, kwanza tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa, unatakiwa uondoke humu ndani. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya Qur'ani imeyataja katika sura ya pili aya ya 225. Qur'ani inapozungumza biology ina maneno yake, inapozungumza physics ina maneno yake, inapozungumza chemistry ina maneno yake, inapozungumza geography ina maneno yake. Alafu Qur'ani inakuwa haiendi kukopa maneno mahali. Sayansi inakopa maneno. Sayansi inaweza ikakisema kitu lakini isiweze kusema kwamba kitu hiki kimetoka wapi, asili yake ilikuwaje. Wakati mwingine sayansi inashindwa, lakini Qur'ani haipo hivyo.
Lile yai linapotoka mule ndani linachanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Ulaya huko wanatengeneza mtoto wa katika chupa, wanaita test tube baby. Wanatengeneza tumbo la plastiki kama la mwanamke, alafu lazima wamfuate mwanamke wakamfanyie operation. Wanakwenda pale kwenye ule mfuko over, kuna mashine wanaingiza pale, inamkonga, inakwenda kuchagua yai linalokaribia kukomaa, wanalichukua, alafu wanalitengenezea maji maji hayo follicular fluid ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya pili aya 225. Wanalichanganya yale maji na lile yai, alafu wanakwenda kulipandikiza katika lile tumbo la plastiki. Wakimaliza hapo, wanamtafuta mwanamume, wanakwenda kuchukua mbegu zake za uzazi, wanakwenda kuchanganya na lile yai, wanachanganya na vitu vyao vingine, yule mtoto pale anapatikana. Lakini walifika mahali wakasema ya kwamba mchezo huu sio mzuri, kwa sababu yule mtu mwenyewe akizaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Maanake sasa hivi kila kitu cha kizungu, mchicha wa kizungu, mayai ya kizungu. Sasa yule mtu wao yule akishazaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Yule kuku wao wanayemuita wa kizungu yule, ukimweka pale nje, ikija mvua haondoki mpaka wewe uende ukamuinue, umchukue, umuweke mahali pa salama, ndio anasalimika. Sasa na yule mtu wao na yeye anakuwa hivyo hivyo. Wakafika mahali wenyewe wakasema mchezo huu sio mzuri, katika dunia hii tutajaza mazuzu. Atakosekana mtu hata wa kuwa na maarifa, kanzu yake mwenzake imepasuka, kumwekea kiraka, hatopatikana mtu wa namna hiyo. Na yule mtu walipomchukua akachanganyika kimwili na hawa wanawake hawa wa kawaida hawa wa kwetu, yule mwanamke alikufa. Kwa hiyo lile yai linapotoka mule ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, linachanganyika na yale maji maji, follicular fluid. Yale maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Kazi ya pili ya yale maji ni kulifanya lile yai liweze kutembea kwa vizuri, tokea kule linakotoka mpaka linakopelekwa. Lile yai ndani ya ule mfuko linatoka kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto. Hapa ndipo tunapoanza kupata kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozalikana, kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile yai linatoka kwa kuzunguka kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu hapa inafanyika. Likifika huku juu, kuna vitu pale vinaning'inia kama kamba kamba. Kibiolojia, kidaktari, kisayansi wanaita fimbri A. Lile yai likifika tu huku juu, zile fimbri A linaliokota lile yai, linalichukua. Likishachukuliwa lile yai linaingizwa katika mrija unaoitwa fallopian tube, linaingizwa lile yai likiwa limechanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Ndani ya ule mrija, ndani yake kuna vinywelea Mithili ya miguu mingi ya jongoo. Vile vinywelea kidaktari, kibiolojia, kidaktari, kisayansi vinaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai ndani ya ule mrija fallopian tube, zile cilium zinacheza, zinatikisika, linalisafirisha lile yai, linalizungusha kulia kwenda kushoto. Linapelekwa wapi yai? Linapelekwa katika mji wa kutungia ujauzito, ndiyo linapelekwa pale lile yai, na linazungushwa kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto lile yai. Thumma ja'alnahu nutifatan, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Pale katika nyumba ya kutungia ujauzito ndipo mahali ambapo mwanadamu anakwenda kufanywa sasa kuwa ni nutfa. Lakini kabla bado hajafikishwa pale, alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Yai likishafikishwa pale, likiletwa, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, ambazo zinakuwa zile mbegu zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Katika mkupuo mmoja tu mwanamume anapotoa maji yake ya uzazi, zile chromosome, zile mbegu za uzazi, idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Hawa ndio watoto. Na zile mbegu zinakuwa ni mbea mbili, wanakuwa wale ni wanaume na wanawake. Qur'ani imewataja katika sura ya 53, surati Najmi, aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo hili linafanyika wakati gani? Walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ikasema jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mama inafanyika wakati ule ule wa kutunga ujauzito, na jinsia inafanyika pale pale. Idha tumna ni wakati ule ule yale maji yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, ukatunga na ujauzito, na jinsia pale pale inakuwa tayari imefanyika. Kwa sababu gani? Mbegu zote za mwanamume zinakuwa ni X na Y, zinakuwa ni mbea mbili, na mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni mbea moja tu, zinakuwa ni X. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani imekesha sema yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib kule jangwani tayari amekwisha sema. Daktari wa kwanza na mzungu wa kwanza ni Spolanzi Mtaliano, karne ya 18 ndiye anakuja kujua habari hii kwamba jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke inafanyika wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, ndio wanakuja kujua wao. Kijana wa Kiarabu tayari amekwisha sema, aliwapita kwa miaka 1200 toka aliposema yeye jambo hili mpaka walipokuja kusema wao.
Sasa zile mbegu zinasafirishwa na mwanamume milioni 500 mpaka milioni 600. Ni mbegu moja tu itakayowahi kulifikia lile yai la kike. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqa. Muangalie mwanadamu, tumemuumba kutokana na kitu gani? Tumemuumba kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Dafiqi ni kutoboa. Ile mbegu moja ikilifikia lile yai la kike, italipiga, italishuti. Na zile mbegu hazina tofauti yoyote na wale viluwiluwi vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Kama wewe husomei udaktari, hawakuruhusu. Yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu kaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu, hana tofauti yoyote na kile kiluiluwi cha katika maji machafu. Na zile mbegu zinazunguka kulia kwenda kushoto. Ile mbegu itakayokuwa ya kwanza kulifikia lile yai, italipiga lile yai, italitoboa, ule mkia unakatika, ule mkia hauingii. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa kije kuingia ndani ya yai. Ikishaingia kile kichwa, ndio inakuwa ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinaziambia zile mbegu zinazokuja kwamba nyinyi msiingie, mmoja katika nyinyi amekwishaingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na yai. Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Mambo yanabadilika, yai linakuwa ndiyo mithili ya Alkaaba kule Maka. Ilipoingilia mbegu moja, inakuwa ndiyo pembe ya Alhajari Alaswadi. Wale X na Y, wanaume na wanawake, wanakuwa ndiyo mahujaji. Wote watakuja mpaka karibu na yai, watarudi kulia, watalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika hapo sasa. Na zile mbegu zote, wanawake na wanaume, wanakuwa ni wa rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Katika ibada ya hija, anayeshughulika kusafirisha mahujaji, ulinzi na kuendesha ibada yote ya hija anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, insha Allah Taala, kesho kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu tutaendelea na darasa letu katika siku yetu ya pili kesho, Mwenyezi Mungu akijalia salama. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.